Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mzee wetu ana mengi sana kuambia siku ya leo, ni kuhusiana na zile pesa ambapo wananchi wengi, watu wengi waliamini kwamba Dr. Shika ni mtu aliyochanganyikiwa, mtu asiyejitambua, mtu ambaye amerukwa na akili. Kwa hiyo siku ya leo ameniita rasmi kuja kuzungumza naye kuhusiana na ujio wa pesa zake zote na goldi zake zote ambazo zimekuja. Kwa maneno mengi, nataka yeye kwa upande wake atuelezee kipi ambacho kimetokea mpaka leo hii ana mabilioni yake yote ya pesa ambayo ameshafika Tanzania. Mzee, habari?
Nzuri.
Naomba unielezee labda hali halisi, mwanzo wa tukio mpaka mwisho wa tukio.
Kwanza nijitambulishe kwamba mimi ni Dr. Louis Shika Kid ambaye hapo mwaka jana tarehe 9 Novemba nilileta vurugu kwenye mass media kwamba sikuweza kulipia nyumba za Lugumi, na baadaye ikatokea vurugu pale kwamba niwekwe ndani kwa kwenda kuvuruga mnada. Nitamke kwamba sikwenda kuvuruga mnada, nilienda kununua nyumba. Hatukuelewa na jinsi ya malipo kuyafanya, jinsi gani tufanye malipo. Okay, hela ambazo hazikuwepo wakati ule ambazo nilitamka kwamba ziko nje ya nchi, sasa kiasi kidogo kimeshatua hapa Dar es Salaam. Niseme kwamba kabla mvua haijanyesha tone la kwanza limetua kupitia kiwanja cha Julius Nyerere, na kampuni ya Kiwango Security Guard ikaunyanyua huo mzigo kuupeleka Ecobank.
Labda unaweza kuambia Watanzania na watu wote kwa ujumla ambao wanakufuatilia Dr. Shika kwamba ukaelekeza kilichoingia ni kipi na kipi na kipi na kimepitia hatua gani hatua gani hatua gani ili waweze kuelewa zaidi.
Ya, ndio hicho ninachotaka kusema kwamba mzigo huu uliponyanyuliwa na Kiwango Security Guard kutoka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, ilikuwa upelekwe Ecobank PSPF Tower ambayo iko Sokoine Drive, lakini wakaupiga teke huu mzigo kwa kuamini kwamba mitaani sasa hivi kuna fedha nyingi feki. Kwa hiyo ukakaguliwa kwanza na BOT, Benki Kuu ya Tanzania, kabla hawajaupokea wao. Kwa hiyo mzigo ulipelekwa moja kwa moja samahani. Mzigo ulipelekwa moja kwa moja BOT, Benki Kuu ya Tanzania, ukachekiwa. Wamecheki, wakaona dokumenti zote zinazotakiwa za kimataifa zipo na ziko sahihi, na wakakuta kuna matofali ya dhahabu na kuna fedha taslimu milioni 60 dola za Marekani. Baadaye ndio wakaruhusu huo mzigo upelekwe Ecobank, lakini makao makuu ya Ecobank nayo wakataka wajiridhishe kabla haujapelekwa kwenye hilo tawi la PSPF Tower la lililo Sokoine Drive. Kwa hiyo mzigo ukapelekwa Kinondoni kwenye makao makuu ya Ecobank, wakajiridhishe nao kwanza kwamba kilichothibitishwa na Benki Kuu ni kweli. Aya, ukanyanyuliwa mzigo mpaka kule, wamecheki na wenyewe kule wakaridhika. Sasa ninachotakiwa tu ni kulipia masuala ya IMF dola 290. Nikishalipia hiyo basi naruhusiwa ku withdraw senti yangu nikalipe hayo madai ya nyumba za Lugumi, basi tuwe tumefunga kelele.
Okay. Nadhani wapenzi watazamaji wa Media One TV mmemsikiliza vizuri vile ambavyo ameelekeza juu ya yale madola mabilioni mapesa ambayo yamefika kutoka huko Urusi mpaka Tanzania. Lakini mzee wangu, nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja kwamba baada ya hizo pesa tayari ziko kwenye akaunti yako hapa Tanzania, sivyo? Sasa nilikuwa nataka nijue kwamba baada ya kuzipata kitu cha kwanza ambacho nataka kukifanya ni kipi, au mipango yako ni kipi baada ya kuzipata hizo pesa?
Mipango ya kwanza ni kama nilivyokuwa nimeanza, ununuzi wa nyumba kwa ajili ya wafanyakazi wa kampuni yangu. Hilo ndio la kwanza. La pili, kabla kampuni yangu sijaisajili hapa Tanzania, nitatoa kitu kinachoitwa free charities, misaada ya bure.
Hii nitaitoa kwa ajili ya kuwawezesha wafanyabiashara wadogo wadogo na wajane na wengine wengine watakao kuwa wameingia kwenye kundi hilo. Uwezeshaji huu au hii free charity nitaifanya mbele ya balozi wa Urusi aliyepo hapa nchini Tanzania, na ningependa nikabidhi hizo fedha nitakazowasaidia Watanzania, nikabidhi kwa kiongozi wa Tanzania, aidha Majaliwa Kassim, waziri mkuu, au Magufuli, rais wa Jamhuri ya Tanzania. Mimi nitakuwa nawaita wakabidhiwa wa hizo hela ambazo natoa kama free charity. Nikimuita mtu anajieleza anatoka wapi, ana shida gani, tunamsaidia hapo hapo. Kumsaidia kwenyewe namkabidhi kiongozi wa Tanzania. Mimi nitakuwa wakati wa nimestand kwa upande wa Urusi, kwa hiyo nitamkabidhi kama ni Magufuli, kama atakuwa ni Kassim, tutaona nani atakayekuwepo pale. Namkabidhi, halafu yeye ndio anawakabidhi hawa wananchi wake. Huo ndio mpango ulio wa pili.
Unawaambiaje wale wote ambao walisema kwamba Dr. Shika alikuwa ni chizi, amerukwa na akili, sijui matatizo yake yamesababisha asijitambue na nini, unawaambiaje labda?
Nawaambia kwamba tutaelewana tu, twende kidogo kidogo, tutaelewana.
Natumai mmemsikiliza Dr. Louis Shika, amefunguka mengi kuhusiana na ujio wa pesa zake. Kitu kimoja tu ni kwamba baada ya kumaliza naye interview anatoka rasmi kwenda kulipia kile ambacho kinadaiwa ili aweze kudraw pesa zake na kuanza kuifanya mipango yake ya ununuzi wa nyumba na kuweka vitu vyake vyote sawa. Labda tu kitu cha mwisho, Dr. Shika, unaweza kuambia Watanzania wote kwa ujumla chochote ambacho unatamani kuambia Watanzania?
Nawapendeni Watanzania, hicho cha kwanza. Cha pili, nakuleteeni ajira. Nitakaposajili kampuni hii ambayo nategemea kuingiza viwanda 30 mbali ya different services, mwisho wa siku nitakuwa nimeajiri Watanzania 20,000. Hiyo ni minimum. Nafikiri nitakuwa nimejitahidi kiasi cha kutosha kutoa ajira kwa Watanzania, nikitegemea na kampuni nyingine zitatoa ajira pia.
Asante mzee wangu kwa maoni yako. Mpenzi mtazamaji wa Media One TV, natumai umeona hata picha ambazo zinaonyesha ujio wa pesa na zile goldi za Dr. Louis Shika ambazo picha zitapita hapo, utaona kwenye televisheni yako na utajua kwamba je, yeye alikuwa ni taira, chizi, mwandawazimu ama alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amesimama kwenye ukweli na alikuwa akifuatilia kile ambacho alikuwa anasema, ingawa watu wengi walisema kwamba mzee huyu alikuwa anatafuta kiki, anapoteza muda wake, na kutokana na mazingira ambayo alikuwa anaishi hakuna mtu hata mmoja alimwamini kile ambacho alikuwa anasema. Ni kutoka Mawenzi hapa jijini Dar es Salaam. Naitwa Zahir Hussein, asante mpaka wakati mwingine tena.